Na usasambue, ufanye unavyoweza, mwenzako nimeridhikaga kwa mashauzi na shebedua, hata ukienda niroga, kamwe sitokuulizaga.
Moyo wangu, moyo wangu kaka, yeah. Moyo wangu, mpenzi wangu,
Tucheze wogoro wogoro, wadada wogoro wogoro, moja moja wogoro wogoro, yeah.
yeah.
Tucheze wogoro wogoro, wababa wogoro wogoro, moja moja wogoro wogoro, hey.
Halkadi padar dahi khairu pasandaki चाहे कभी कभी खैरूप जिंदगी हल बल जहां जी भर जियो जो है समा कल हो ना हो।
Yes, ni aje bana, leo na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya vijana ambao pia wako chini ya The Grooves Team. Of course hii ni bendi ambayo pia inafanya mziki wa kizazi kipya, lakini pia ni mziki wa aina tofauti tofauti ambao pia unaweza ukaenjoy na ikafanya siku yako ikawa poa zaidi. Ni aje?
Poa poa, niko fresh kabisa.
Uko fresh. Mzee wangu inakuaje?
Kama kawa.
Naomba niwafahamu pia leo mara ya kwanza mimi naonana na nyie, au sio? I think pia mshikaji ambaye anawaangalieni sasa hivi anatamani kujua pengine leo napiga story na kina nani ndani ya The Groove Team.
Okay, The Groove Team, mimi naitwa Lili, ni mwimbaji. Yeah, ni mwimbaji wa bendi ya The Groove Team. Yeah.
Lili kama Lili.
Lili kama Lili.
Nyama kabisa mzee wangu.
Naitwa M Zaki Music au Zaki Music, pia ni mwimbaji katika bendi ya The Groove Team. Yeah, of course.
Sawa, hii ni bendi tumeona bendi nyingi sana ambazo ziliwahi kufanya vizuri kipindi kile, zikiwepo Twanga Pepeta, FM Academia na bendi zingine ambazo ziliwahi kufanya vizuri. Labda utofauti wenu ukoje na hizi bendi ambazo maybe wabongo tumezoea kwenda kuangalia kwenye performance tofauti tofauti, hasa tunapokuwa unaenda kwenye kumbi za starehe na vitu kama hivi?
Utofauti wetu ni mkubwa kwa sababu hatujaja kivile ambavyo kizamani, maana kuna bendi zile za kizamani unaweka hiki unafanya hiki, yani mambo mengi na nyimbo za zamani. Sisi tumekuja kisasa zaidi, tunapiga nyimbo za aina tofauti tofauti na za kisasa zaidi, lakini pia tumebase na mataifa yote. Ndio maana hata nyimbo zetu za bendi tunavyotunga, tunatunga kimataifa zaidi. Hatutungi kama masebene sio kitu gani, yani kidogo tuna kautofauti hapo. Yeah.
Huoni kama mnawatenga mashabiki wenu? Unajua kuna wengine wanapenda labda aina ya muziki fulani kwamba akienda kwenye performance ya The Groove Team anatamani kusikia labda zile ngoma za dance labda kama ambazo wanafanya pia FM Academia na vitu kama hivyo.
Sio kwamba hatuzipigi, tunazichapa vizuri tu, tena tunazinyoosha kuliko pengine hata wao wenyewe walizoziimba. Lakini utofauti wetu, mimi umeniambia utofauti, si ndivyo? Utofauti wetu sisi ni kwamba tumebase zaidi na ngoma ambazo pengine town sasa ndo zinakuwa, maana naona hata kwenye kutunga sasa hivi hizi nini zinaitwa nini, ama piano zina base. Kwa kuna watu wanapenda mapiano, kuna watu wanapenda masebene, kuna kwa hiyo, lakini sisi tunapiga tofauti tofauti, ndio maana kwenye show zetu tunasema full package. Yaani kwamba ukitufuata sisi ukitaka tupige gospel kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho wa show tumo. Hata kanisani sisi tuna perform.
Kweli?
Eh, babu.
Bana, umemention kuhusiana na mapiano. By the way, ni type ya music ambayo pia sasa hivi inafanya vizuri sana Afrika eh? Na mtu akienda club asipopigiwa mapiano haelewi, yani kama siku haiendi vizuri. Mzee wangu, kwenye live performance ama piano inapigwa vipi mzee wangu? Mimi sije kuona ujue.
Ama piano inapigwa, yani I say, yani I wish siku moja tukualike ili uje uone. Yani ama piano inapigwa ile na una enjoy. In short kwamba sisi tunapiga kila aina ya mziki. Kwa sababu tunakupigia nyimbo za Kihindi, nyimbo za Kiarabu, tunakupigia kila aina ya nyimbo unayojua wewe.
Mimi haiwezekani bana. Lili amesema bana aimbe aimbe, na mimi nakazia hapa kwenye kuimba uimbe. Nataka style fulani hivi ya Kihindi ambayo pia unajua mtu kumwimbia nyimbo za Kihindi huwa ni adimu kidogo.
Yeah. Taenda kuimba Kal Ho Naa Ho. Halkadi padar dahi khairu pasandaki चाहे कभी कभी खैरूप जिंदगी हल बल जहां जी भर जियो जो है समा कल हो ना हो।
Hatari kabisa. Vipi Lili, naona kaa humu kabisa au wewe kuna
Mimi ukiniambia sasa hivi hapa niimbe nyimbo ya mtu nitaumia kwa sababu nimetoa ngoma yangu leo, yani sasa sijui itakuwaje.
Umetoa ngoma yako mwenyewe? Sio ya The Groove Team tena.
Ya Groove sasa si ndo ngoma yetu ya bendi. Kwa hiyo ina maana hapa mimi nimefurahi nimemwambia aimbe kwa sababu tumekuonyesha kwamba tupo kwenye sehemu zote, tunakaa mpaka kwenye mandhari ama piano yuko hapa. Ukienda Sharukani huyu anapiga, yani si nikuelezeje bro. Yani sisi ni vuruga.
Yeah, okay, sawa. Mmeachia ngoma yenu mpya.
Yeah.
Ni ngoma gani?
Inaitwa Wogoro Wogoro. Ya ndo leo tumetoa.
Ni nini hicho?
Wogoro bwana ni kama hamu ya yani
Yani niseme kwamba
Mbona umecheka kwanza mzee mwenzangu?
no nilivyoliwasilisha.
Hogoro hogoro mzee, hogoro hogoro.
Wogoro. Wogoro maana yake yani kama umemwona mpenzi wako wa zamani ex inamaanisha, alafu mnatamaniana bado kwa mnakuwa mna ile hamu, yani sio ni feel hisia, yeah.
Nani ametoa hiyo idea? Ni wewe nini?
I say ni mimi.
Ni vitu ambavyo vimetokea au mambo?
Mimi vinakujaga tu, mimi nikisema leo naingia studio nabomoa kitu nabomoa kweli. Yeah.
Sawa. Kabla tujazungumzia hiyo project mpya ambayo mmetoa The Groove Team, pengine labda kuna mtu ambaye anaangalia sasa hivi anaweza kusema ni washikaji wawili ama kuna ni team kabisa ya watu wangapi?
Ni live band kabisa, kuna drums, kuna kinanda, kuna solo, kuna bass. Alafu pia kuna mwimbaji mwenzetu mwingine ametoka kidogo anaitwa Miki. Yeah, tupo watatu. Niko mimi, first lady wao, yuko Zaki na Miki. Yeah.
Kwa mwezi labda au tuseme kwa wiki, let's say kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, ratiba ikoje kwa The Groove Team? By the way, unajua huwa tunawaona labda let's say mko Masaki ama mko labda Mbezi mnapiga bendi zenu na zile ratiba ikoje labda, na mtu ambaye anatamani labda kuwa invite kwenye event zao labda let's say kwenye maharusi ama nini, najua mtapiga, huwa mnapiga na hizo bajeti ikoje? Najua nyie bwana timu hapa mpaka hiyo timu ifike kabisa pale, shughuli inakuwa nyingine.
Hiyo sasa ni baina ya mtu na mtu, ndugu yangu, tuachane na mambo ya bajeti. Yeah. Ukiniuliza tunapiga wapi watu waje kutuangalia wananilio bajeti. Basi si atatukaba tutakufa, kazi tutafukuzwa. Wewe nikwambie milioni huko kufanya nini?
bajeti hiyo ina niseme bajeti ni makubaliano.
Ni makubaliano.
Kwa hiyo ni makubaliano. Kwa hiyo kila makubaliano, yani niseme in short ndio hivyo tu, ni makubaliano. Yeah.
Unajua kuna mtu anatamani labda da bana, The Groove Team ni crew ambayo labda inaweza ikawa cheap, mimi naweza ikawa invite hata kwa milioni 1 au milioni 1.5. Labda let's say kuna tajiri yoyote mjini anaangalia anatamani mka perform kwenye kipaimara ama birthday ya mwanae, na anasema bana, mimi wale washikaji na wakubali sana, labda nikitoa milioni yangu labda 500,000 ama 300,000 wanaweza kadondosha mzigo.
Yaani kwamba afanye hivyo. Unajua biashara ndio maana watu wanaanza chini mpaka kuja kukua. Na mpaka mtu unakuwa ina maana umejenga misingi imara mpaka kuja kukua, watu kutamani pia. Na watu wanavyozidi kukuona, unavyozidi kukuza brand ndivyo ambazo unazidi kuongeza thamani yako. Kwa hiyo sisi kama The Groove Team, kama mtu akatamani sijui ajifanya nini, sisi tuna page yetu Instagram ambayo inakupa location ya kila kitu. Tuna namba zetu pale, tuna kila kitu kwamba ukituhitaji unaweza kufanya contact, mawasiliano na sisi kupitia pale. Lakini mtu hawezi akapiga tu simu eti akasema na milioni au na 300,000 hapa. Kiukweli kiutaratibu kidogo, ndio maana nikakwambia sisi bendi ni utofauti kabisa. So kama leo mnataka nani harusi? Ah, mimi nipe tu na nini naenda kuongea na bosi. Sisi tuko kisomi zaidi. Ya tunaheshimu mantiki na nani nini anaita? Misingi ya kazi ya.
Hii ni kama misingi ya kazi.
Ya.
Sawa, swali langu hamjalijibu lile swali ambalo niliwauliza mara ya kwanza. Ratiba yenu ikoje? Sometimes zinatokea ratiba zinaingiliana, labda let's say mnaweza umeitwa sehemu kwenda kuperform, lakini pia same time kuna mpunga mwingine umejitokeza fasta fasta, mtakuwa mkaenda kuperform. Ratiba ipo ni ya mwezi mzima ama ni kwamba this week tajiri tu simu imeita, mtaenda kukamua sehemu fulani?
Mimi niseme kwamba kuna sehemu zetu ambazo zipo permanent kabisa.
Ya.
Kwa mfano kama Serena Hotel. Yaani pale ni ukifika hiyo siku lazima utatukuta tu.
Jumapili brunch.
Jumapili.
Juma ngapi?
Jumapili, kila Jumapili Serena Hotel brunch tupo pale. Na kesho tunakuwa Governors.
Wapi?
Governors Kinondoni. Yeah. Jumamosi Tabata Bima 40-40.
Sawa, niliona kuna dada mmoja ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii anapiga zile drums zile, na yeye kwenye crew yenu?
Hapana, lakini tupo kwenye kampuni tuseme moja moja, lakini tupo naye.
Sawa. Najua challenge ni nyingi sana, pengine labda zile najua mkienda kuperform sehemu fulani kuna ile kutunzwa zile, labda matajiri wanafika da, au mmeenjoy, amefurahia na anakata ule mpunga. Makubaliano yenu waga yakoje? Labda mtu anaweza kasema leo mimi bana nimefanya kazi kubwa, nimepiga drum sana, lakini huyu fulani ameimba nomo, amekuja kapokea mpunga mrefu sana.
Kaja kapokea.
Hii waga mnaiwekaje? Lili anaweza kaijibu hii, maana Lili anaonekana anatunzwa sana.
Mimi takutugombanisha. Haki ya Mungu. Ipo hivi. Unajua kila mtu na mtue. Simaanishi kwamba kuna mtu atakuja atanitunza mimi tu kila siku. Kila mtu anavutiwa na kitu kizuri. Unaelewa? Kwa hiyo yani katika kutunzwa, yani unajua kama sijui nimejielewa, nimeelewa swali au sijalielewa, lakini katika uelewa wangu katika wewe kuniuliza ni kwamba akija tukitunzwa kuna jinsi ambavyo tunaishi. Sisi tunaishi kiupendo. Sio kwamba eti unatunzwa mtu na unaona kabisa leo mimi nimechezea mpunga wa kutosha. Zaki hapa hajapiga chochote au Miki hana chochote. Kibinadamu na sisi, na sio sheria. Ni mapendekezo, moyo wa kwako nitampa. Next time Zaki ikamnyokea naye ananiangushiaga. Hata wale wa vyombo wa nyuma huwa mara nyingi wanakuga wanasauliwa sana katika kupewa. Watu tunaonekana wale wa mbele, wakati nyuma kule ndo wanashughulika vizuri tu. Kwa hiyo unakuta tukishapata tunafanya, yani unaweza kama una moyo unatoa, kwa sababu sio sheria, sio amri. Yeah.
Zaki, umeanzia kwenye The Groove Team au ni ulitokea kwenye bendi nyingine? Maana wewe una utaratibu fulani wa kuhamahama. Leo unaweza ukapiga sehemu fulani afu mwisho wa siku ukashangaa tena umehamia bendi nyingine. Ulianzia kwako hapo tutaenda kwa Lili.
Nimetokea hapa.
Unataka papa?
Mzaguvu hapa.
Na una mpango wa kuondoka?
Ah, niende wapi sasa?
Na ikitokea labda tumekuta sehemu nyingine.
Aisee, mimi nipo hapa. Kwa hiyo yani hata hiyo kutokea haiwezi kutokea. Yeah.
Lili ya kweli ya?
Mimi namwaminia jembe langu yuko vizuri. Hapa hapa tutabanana hapa hapa. Hapa beki.
Na wewe umetokea hapa.
Mimi nimetokea, nimefanya fanya mashindano, nimepita Bongo Star Search, nimepita Kinondoni Talent Search na nilikuwa mshindi wa kwanza. Nikaja nikazunguka kidogo bendi zingine siziongelei. Lakini ndo nimefikia hapa. Nilianzia Hurricane Band lakini kabla sijatujaunda hii The Groove. Kwa tukatotoa mtoto ndo hii band yetu The Groove Team ambayo ndo bado tunaendelea kuwepo. Kwa nipo hapa hapa.
Moja kati ya vitu ambavyo vinawafanyaga watu waondoke kwenye bendi ni maslahi. Anaweza kaona labda mpunga ameuzoea, bosi niongeze hela, bana bosi mambo sasa hivi ni magumu, nitaongeza labda mwakani. Alafu mwisho wa siku mtu anakata tamaa anaondoka. Ni kweli?
Mimi sidhani kama watu wanaondoka kwenye bendi kwa sababu wengi ndio tamaa wanazo wengi sana. Mimi nawaona na nishawahi kufanya nao kazi. Lakini mara nyingi watu wanaachaga kazi kutokana na amani. Unajua unaweza ukalipwa milioni lakini ile sehemu ya kazi mwanangu, hey, kila siku ya show unajiuliza, Mungu, sitagombana na fulani kweli? Yaani hivyo vitu ndo naona mara nyingi watu vinafanya wanaacha kazi. Lakini pesa kama mimi uje uniambie eti njoo hapa utakuwa unalipwa 100,000 kwa show, niache bendi hii. Unajua watu tunaangalia future. Unaweza kukulipa 100,000 kwa miezi mitatu na bendi ikafa, ukakumbuka ile show ambayo ulikuwa unalipwa pengine hata 50,000 per show. Kwa hiyo ile ina future, ina maendeleo, kuna nini itanisaidia nini na hii nimetoka nayo wapi? Ndio tunachoangalia. Lakini wasanii wengi tunafeli kutokana na situation hiyo ya tamaa. Kwa mama, afu kwanza ukisha mama mara mbili mara tatu watu wanakusahau. Kwa sababu thamani mtu kashazoea kuona na kuna crew ambayo inakubeba, unajua mazoea, mshafanya mazoezi sana. Pale unaonekana mkali, unachukuliwa, unaacha watu wako. Uko unapokwenda kuanza, unaanza kusugua sasa. Mpaka uje ukute kitu kimetakata. Tuchezee sana za uso ndugu yangu.
Okay, sawa. Mimi narudi kwenye lile swali la kwanza ambalo pia niliwauliza. Mlisema utofauti wenu na bendi za zamani ni wa aina fulani ambao pia umezungumza mara ya kwanza. Najua kuna bendi nyingi sana ambazo zinafanya style ya muziki ambayo nyewe mnafanya. Tunazunguka kwenye sehemu za starehe kama hivi Serena Hotel ama mmeenda sio Kidimbwi sio wapi. Utofauti wenu nyie na hizi bendi ambazo zinafanya type ya music ambayo nyie mnafanya hizo copies na nini ukoje?
Bwana, kwanza kabisa sisi tunapiga kama DJ.
Yeah.
Si unajua DJ? Yaani sisi ni live DJ. Yaani kwamba nyimbo haijaisha tumeweka nyingine. Alafu nyimbo zote ambazo tunapiga ni za kisasa, zile ambazo zipo kwenye trend. Sawa, kama hizo mapiano. Yaani tunapiga zile nyimbo mchanganyiko. Ndio maana uliuliza mara ya kwanza kwamba Utofauti wa kupiga nyimbo za dance zile kwamba mtu mwingine anaweza akaja, yani inategemea na mtu anataka nyimbo za aina gani. Wewe ukitaka nyimbo za dance zipigwe tunakupigia, ila tunaendelea na ratiba yetu ile ile. Kwa hiyo kama ukitaka nyimbo za Kihindi, yani ile wanasema wenyewe special request, unakuja hapo una request nyimbo fulani nataka ipigwe, tunakupigia mzee. Kwa hiyo utofauti wetu si ndio tunapiga kama DJ. Kwamba ikitoka ngoma hii haijaisha tumeweka nyingine. Weka nyimbo hii. Kwa hiyo hatuwezi kuzoeleka kwa namna hiyo.
Sawa, The Groove Team na project mpya na imani umezungumza kuhusiana na ngoma mpya. Cha mwisho tumalize. So far najua mashabiki ambao mara ya kwanza leo wanawaona wanatamani na wana wish pia kuiona ile ngoma. YouTube imeshapanda, sio?
Yeah.
Yeah.
YouTube inapatikana kwa njia gani?
YouTube ukiingia pale account hiyo ya The Groove Team ipo pia YouTube, unaandika tu Wogoro Wogoro unaipata. Na pia sisi tunathamini sana wateja na mashabiki zetu. Ndio maana tunatamani then tutadeliver vitu vingi zaidi, yani zaidi ya hii Wogoro tuna kazi nyingi. Kwa hiyo akiingia Instagram anaandika tu @TheGrooveTeam, na maanisha THEGROOVETEAM, The Groove Team, anapata link pale pale kwenye Instagram page yetu. Yeah, inampeleka na kwenye nani platform nyingi, Audiomack, sijui nini, wote tumepeleka.
Ni type ya muziki gani ambayo mmefanya?
Hehe. Ile inachezeka fulani hivi, yani mimi nikikaa si nikuelezeje.
Mimi nasema nataka tu enjoy bwana, haiwezekani Wogoro Wogoro tuna inatajwa tu hapa afu mtu anatamani kwenda YouTube afu tusisikie ladha kweli mzee wangu. Eti ina sense. Ina sense kweli?
In short, bonge la ngoma. Cha msingi ingia tu kwenye ukiingia kwenye The Groove Team, kwenye ile account yetu ya The Groove Team, ukipakua ile link utaenjoy.
Yani hatari.
Okay.
You will enjoy, yeah.
Basi sawa bana, mimi nashukuru kwa ajili ya kupiga story. By the way, tuna nafasi nzuri kwa ajili ya kupata project yenye ladha tofauti kabisa, masikio, chakula ya ubongo tofauti kabisa hii ambayo tutaenda kuiona kwenye Wogoro Wogoro, sio?
Yeah. Kwa sababu hii imekuja hii hatari.
Ah?
Muomba Mungu, kaangalie, nenda nyumbani ka Google. Utaipata.
Mzee wangu, thanks sana kwa ajili ya time yako.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.